Naam, Akhu Abdulaziz.
Sheikh, nini athari za mitandao za siku hizi kwenye ndoa za Waislamu?
Naam. Naam. Ni mitandao yenyewe imeleta athari mbaya katika ndoa nyingi sana.
Kivipi Sheikh?
Leo ni vigumu sana kwa Abdulaziz kukuta mme ambaye anaiacha simu yake huru nyumbani, aione atakaye kama ni mke au mwingine, au na mke vile vile ni vigumu sana kukuta anaiacha simu yake, ila kila mmoja anamuogopa mwenzake asije kafungua, asije kafanya. Na Allah mtukufu anasema watakhsha an-nas wallahu haqqan takhsha, unaogopa watu na wewe unatakiwa muogope Allah mtukufu zaidi.
Naam.
Na ndio maana utulivu umepotea, na sababu ya utulivu kupotea ni kwamba kila mmoja anaogopa yale yaliyomo ndani ya simu asitazamwe na mtu yeyote yule. Jambo hili limepelekea kupoteza utulivu katika ndoa ya Abdulaziz. Na utulivu ndio asasi. Ikikosekana utulivu, hebu ona athari za kupotea utulivu katika ndoa. Allah mtukufu anasema alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yeye ndio ambaye amekuumbieni wake, litaskunu ilayha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawadda, kajaala baina yenu mapenzi, wa rahma, na huruma vile vile.
Mpenzi. Naam.
Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, ishara na aya kwa wale ambao wane kufikiria. Hebu sasa tufikirie kwa aya hii.
Naam.
Utapokosekana utulivu, yatakosekana mapenzi.
Mpenzi.
Yakikosekana mapenzi, imekosekana huruma.
Sana huruma.
Kwa sababu ikipatikana huruma, mapenzi.
Itapatikana mapenzi na itapatikana utulivu.
Ikipatikana mapenzi, utulivu. Sasa simu leo kwa sababu ya kuyafuta na kuyakosa yote haya, kila mmoja na hamsini zake, kila mmoja anamshakia mwenzake. Tukitaka kudhibiti ndoa zetu leo kama ulivyoniuliza leo, basi sharti tudhibiti mitandao katika simu yetu. Tuone simu zetu zina nini, kitu gani ambacho kinamridhisha Allah kabla ya mume, basi kitamridhisha mme. Kitu gani ambacho kinamridhisha Allah kabla ya mke, basi kitamridhisha Allah na nani? Na mke vile vile.
Kabisa.
Hapo tutaweza kudhibiti ndoa zetu, na bila shaka ndoa zetu zitapata utulivu, rahma na mawadda.
Na amani
Mkono kwa mkono.
hadi peponi.